Na taasisi inayotoa research. Of course TFF imetoa research zao, imetoa takwimu zao, which is sio kitu kibaya. Hata mimi leo naweza nikasema, nikasimama tu nikasema naweza nikatoa takwimu yangu, lakini watu watahoji hiyo takwimu yako imefanywa na research ya kampuni gani au taasisi gani? Waweke wazi taasisi au agency iliyofanya research, kwa sababu nakumbusha unapoleta takwimu za research zimefanywa na agency fulani, watatoa matumizi, watatoa kilichoingia, watatoa watu walioingia bure, watatoa watu ambao wanapata bonus. Tukumbuke mfano mzuri, tuko kwenye mechi ya Wananchi Day, tumeona watu wengi wameingia bure pale. Mfano tu mzuri, watu wengi wameingia bure. Hatujui mechi zao za nyuma watu wengi walikuwa wanaingia vipi. Lakini pale wametoa takwimu, lakini hawajaziweka wazi specific taasisi gani iliyofanya research. Wangetuambia taasisi iliyofanya research hiyo, which is very good. Wao kutoa takwimu hawana tatizo. Research imefanywa na taasisi gani? Hiyo taasisi ina weledi wa kufanya research? Hilo la kwanza. Lakini la pili, my brother, katika mashabiki wanaongoza kupenda mpira ni mashabiki wa Simba Tanzania. Mashabiki wa Simba wako tayari kusafiri kwenda maili mbali kuifuata timu. Wameshajizoesha kupenda mpira. Unaposema kupenda mpira, wanajihakikishia kwenda mpira wote kwenda kuangalia. Ndio maana hata Azam ikicheza na JKT Ruvu pale, mashabiki wa Simba utaona wengi wanajaza uwanja, kwa sababu mashabiki wa Simba wana utamaduni wa kuhudhuria mechi za ndani. Wanapenda mpira. Hiyo ndio kigezo tosha. Nikija swali lako za ndugu yangu la Bongo5 eh? Bongo5, swali lako uliza ni kile kama ile takwimu iliyotoka na ndugu yangu huko ameweza kuishadadia, maana ilibidi ajipime kupitia takwimu. Maana kama takwimu zitakuwa zimeletwa, wameleta wamesema zimefanywa na chombo hichi hapa ambacho kinaheshimika, kinatambulika, maana yake ni useless. Kwa automatic yeye ni useless, kwa sababu kama takwimu zitakuja zitasemwa na agency fulani fulani imefanya takwimu hizi na imeendesha takwimu hizi kwa uhuru, kwa uwazi, mpaka hapa majibu yaloleta si ndio haya. Kwa hiyo automatic yeye pale anajiqualify kwa yeye ni useless, haitajiki. Na pia itakuwa imeleta majibu kwa management ya wenzetu upande wa pili kwa hawajitambui, wanashindwa kuchagua kuchuja chumvi au kuchuja chumvi na sukari au maji na maziwa au tui na maziwa, wameshindwa ku describe hiyo, kwa sababu watakuwa wameacha dhahabu wanachukua mawe. Kwa sababu kama mtu ambaye alikuwepo pale alihamasisha watu na wakaweza kufanya hivyo, kama research au agency ya research ikaja kutueleza, alafu wamemwacha wamemchukua mtu ambaye hata research haimtambui na hata sijui alisomea wapi, wakamweka pale mbele, watakuwa wamejifedhesha wenyewe. Na ndio maana nitakuwa naungana na wazee wao ambao hawamtaki, wanasema kuwa hapa mmetuwekea mamluki. Na niwaambie, mechi ya kesho ya Simba na Yanga, mechi ya kesho ya Simba na Yanga inaenda kuandika historia nyingine, hasa kwa wananchi, kwa sababu wanakwenda kufungwa. Wanakwenda kufungwa, na pale niwaambieni ndio migogoro inakwenda kuibuka, kwa sababu wengi wa watu wa kule hawampendi yule bwana. Obvious, nikwambieni tu, mimi napokea DM, napokea simu nyingi sana. DM, simu nyingi sana. Viongozi wa Yanga wakubwa wanakujibu, huyu bwana hatumtaki, tumelazimishwa. Yaani mtu anasimama anaambia tunalazimishwa. Wanalazimishwa kumkubali yule mtu, lakini viongozi wachache wa mikoani na matawi wanakwambia tunachukizwa. Tunachukizwa kwa sababu tunaiachaje almasi tunaenda kuchukua mawe. Tunaachaje almasi tunaenda kuchukua mawe. Na mimi ni wapi pole? Mimi majibu yangu huwa naambia sina la kuwafanyia, sina la kufanya. Ninachoomba tu ni nyinyi pambaneni na hali zenu. Na ndio maana juzi mmeona wameanza kuongea kwenye vyombo vya habari. Yule bwana alipoenda kuongea ni kwa sababu mimi nilimwambia pambaneni na hali zenu. Sisi huku mambo burudani, mambo bulbul, sina haja ya kupambana na nyinyi. Na
Kwa mfano ikitokea mkafungwa kesho
hakiwezi kutokea hicho kitu. Mimi nakwambia leo hapa, hii ni saa 6, sijui hapa, sijui udongo hapa umekuwa na kitu gani. Hii hoteli sijui udongo wake umekuwa na kitu gani. Tunakwenda kumfunga kipindi cha kwanza mapema sana. Swala la kufungwa kwa Simba biidhnillah, insha Allah, kwa uwezo wake wa Mungu haitotokea.
Jua mimi napata shida kidogo. Kwanza hizo takwimu kama ingawaje mimi kwangu sijaamini kama ziko sahihi. Na pia kama ziko sahihi Yanga wanastahili tuzo kwa sababu tunajiuliza Yanga walijaa uwanjani wanaenda kumwangalia mchezaji gani? Yaani wachezaji wa Yanga walikuwa mwaka jana, kwa hiyo walijaa wakamwangalia Sarpong na Nchimbi au na nani. Yaani kwa hiyo wanastahili tuzo sana yani. Lakini mbili, ukiangalia statistic kwa mfano mechi ile ya Simba na Yanga, ukiondoa hii iliyopita hii ya iliyofanyika Kigoma, nyuma yake ile Yanga walipata matokeo, goli alifunga nani yule kwa shuti, nani yule? Nani alifunga? Tukumbushane alifunga goli yule.
Makambo.
No. Nani? Exact, goli alifunga Zawadi Mauya. Uwanja ulijaa ule, lakini asilimia kubwa ya watu waliojaa ni Simba. Yanga walikuwa waamini yale matokeo. Kwa kwanza utaratibu wa nchi Nyie ni mashahidi. Yanga ni watu ambao Simba wakicheza mechi za Yanga wataenda kusupport. Yanga zikicheza mechi za Simba wanakujaga watu wachache sana. Yaani ni ile kwamba kijiba cha roho tuseme kuona tukienda tutawafaidisha Simba. Na hii inajionyesha hata katika mechi za kimataifa. Unakuta mechi za kimataifa, kwa mfano juzi Yanga wamecheza hapa mechi ya kimataifa, wametolewa wenyewe, Simba hawajaingilia hiyo mechi yao, ukiondoa watu kuwepo uwanjani labda kushangilia hiyo timu. Lakini Yanga wanajitoa hadi airport, wanabeba watu, wanapokea hiyo timu, yani wanafanya activity nyingi za timu pinzani ukijaribu kuona. Kwa hiyo sijui yani kwa kuna umuhimu bado wa tushishie tu, ingawaje wanasema kitaalamu takwimu zinapimwa kwa takwimu, research yani inapimwa kwa research, lakini nafikiri kuna umuhimu wa kuanza kuhoji sasa, kwa sababu inaona ni mara ya kwanza inatolewa, lakini kuna umuhimu sasa ikafanyika research ambayo itakuwa huru, ikafanyika tangu mwanzo, tuone tujue kwanza nani anayefanya research, tusiletee takwimu, tuone ule ubora wake na credibility yake ikoje katika swala zima la takwimu. Kwa hiyo mwisho wa siku tuwe na takwimu ambazo zikishatolewa hamna mtu anaweza akapinga. Kwa hiyo